Leo niko na story natamani kuhadithia. Maisha yetu ya sasa ni matokeo ya vitu ambavyo viliwahi kutokea nyuma. Hapo zamani, si zamani sana, ilikuwa giza likiingia kila kitu kinasima. Hapa nazungumza hadi kwenye elimu. Ili watoto ilikuwa wasome, iliwabidi wasome mchana tu. Ikifika usiku, lile giza likitanda, kulikuwa hakuna uwezekano, iliwabidi mshumaa. Haikuwa tu kwenye kusoma, hata chakula kilikuwa kina wakati ambao ulitakiwa kipikwe. Baada ya hapo usiku haikuwezekana. Haikuishia hapo, ikifika kwenye zahanati napo kulikuwa kuna tabu. Ilikuwa matibabu mtu anaweza kuyapata mchana tu, ikishafika usiku lile giza inakuwa ngumu. Sasa mtizame mama mjamzito wakati wa kujifungua, hakuna wakati ambao unapangwa, huwezi ukasema nitajifungua sasa hivi, lakini hii nayo ilikuwa ikitokea. Sasa kwa sababu hiyo, usiku ilikuwa ni ngumu sana kwa kina mama kujifungua. Umeme ilikuwa tu neno, haikuwa uhalisia. Kama nchi ilibidi itafutwe mpango mkakati wa kulibadilisha hiyo. Serikali ilianza kupambana kwa ajili ya kuleta umeme. Ilianza kwenye nyumba chache, sehemu chache, na mpaka sasa imefikia kwa asilimia kubwa sana Tanzania kuna umeme. Umoja wa Mataifa ya Ulaya uliona nia yetu njema na uliona mapambano yetu makubwa dhidi ya giza, na wakaamua kuongeza nguvu kwa serikali katika nchi yetu ili tuweze tukaupata umeme kila kona ya Tanzania. Kupitia mradi wa Global Gateway Initiative, European Union walihakikisha umeme unapatikana kwa rahisi na bei nafuu. Panel zikaongezeka, switch zikawashwa, umeme ukapatikana maeneo mengi ya Tanzania. Asante Tanzania, asante Umoja wa Mataifa ya Ulaya. I've got the power.